TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri.
Karibu wapenzi watazamaji wa Swahili Gospel TV, wacha niwakaribishe katika ziara ambayo tuko nayo pamoja na mwalimu MTUME BONIFACE MWAMPOSA ambaye yuko DRC sasa hivi, anapatikana Lubumbashi, na baadhi ya ziara zake ambazo atakazozifanya Swahili Gospel TV tutakuwa tupo naye kwa sababu ya kuchunguza na namna ambavyo anavyotembea, kama vile media aliyoichagua ambayo itaenda kuzunguka naye, ili mradi kukuletea zile habari zote ambazo atakazozifanya kwenye ziara zake tu za pamoja za Swahili Gospel TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Swahili Gospel TV. Christian Burgay from Norway, namtakia siku njema na uandalizi mzuri akiwa kama mkurugenzi na CEO wa Swahili Gospel TV. Tukutane katika ziara ambazo tutakazokuwa nazo pamoja na Mwamposa, anapatikana DRC sasa hivi. Mimi naitwa Evelyn Chadora ambaye ni mtangazaji wako, na nyuma ya kamera utapata mengi zaidi.
Sisi maana tumetoka ubalozini pale na tumefika hapa tayari kwenye makao makuu ya huku Lubumbashi. Kwa hiyo tutaka kujua kitu gani ambacho umejifunza kwenye nafasi hizi mbili ambazo tulizoingilia.
Kitu kikubwa tumeona baraka kwanza kwenye ubalozi wa Tanzania.
Ndio.
Tumepokelewa vizuri na imekuwa baraka, na tumeona utendaji kazi wao na wawakilishi wanaowakilisha mpaka bandari yetu ya Tanzania wako hapa.
Ndio.
Kumbe kuna mpango mzuri sana wa taifa letu umekuweka watu hapa kwa ajili ya kusaidia, na mambo mengi tumeelezwa pale ndani.
Ndio.
Na jambo kubwa tunamshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya ubalozi mdogo uliopo hapa wa Tanzania na ushirikiano mzuri alionao na watu wa Kongo, na wamekuwa baraka kwa sababu huwezi kuitenganisha Kongo na Tanzania, imekuwa baraka.
Ndio.
Lakini pili, tumekuja hapa kwa governor ambaye ni governor wa Haut-Katanga na hapa Lubumbashi. Unajua ukiwa Tanzania ukisikia Kongo unasikia huwezi kuipata picha vizuri, wengine hawajui.
Yaani unaelewa? Ndio.
Wakiona kama mambo yanaendelea huko wanafikiri Kongo yote iko, kumbe Kongo ni mji, nchi nzuri sana. Kwa hiyo tumebarikiwa tukafika hapa kwa governor. Kama mnavyojua viongozi wa kiroho kuanzia kule ofisi ya ubalozi mpaka hapa, jambo kubwa tunalofanya ni kuwabariki, kuombea, kuachilia baraka juu ya kazi zao. Bila mkono wa Mungu hawawezi kufanya chochote, lakini kwa Mungu, kwa neema ya Mungu wanaweza. Kwa hiyo tumeombea pale ubalozini, tumekuja hapa pia kwa ajili ya kumbariki Mheshimiwa Governor na timu yake. Kwa hiyo tumekuwa hapa na tumekuwa vizuri na timu ya Governor. Tumekuwa na muda wa baraka na maongezi mazuri, na nimewaahidi mwakani narudi kwenye mkutano hapa. Kwa hiyo tumebariki. Unaposema unabariki Haut-Katanga au Lubumbashi, huwezi kusema unaibariki bila kukanyaga hii ofisi. Ni vizuri sana, ni vema kama na kibali kukanyaga na kubariki, kwa sababu hapa ndio kituo cha mji, ndio uongozi uko hapa. Kwa hiyo tumeombea, tumewafanyia baraka maombi, tumeachilia baraka, kibali, neema. Mungu azidi kuwapa wepesi katika kazi na Mungu awafanikishe, na zaidi ya yote Mungu azidi kuwaongeza katika nafasi zao. Kwa hiyo tumebariki ardhi ya Haut-Katanga, tumebariki Lubumbashi, na hivi ndivyo tunatoka kwenye ofisi ya governor, na Mungu awabariki sana.
Amina, na imani bado tutaongea zaidi kwa sababu bado tuna mizunguko mingi.
Amen, amen, amen.
Asante.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel.
Mtumishi wa Mungu, umezunguka baadhi ya media na hii ni Ashka sisi ambao umezunguka. Sijajua una chochote cha kuongea, cha kuambia watu pamoja na watazamaji pia.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya DRC Congo, kwa sababu ametupa kibali cha kukanyaga. Wamekuwa watu wa Kongo wanakuja Tanzania, lakini tukasema tuwafikie ndugu zetu. Huwezi kuitenganisha Tanzania na Kongo, ni watu wa moja. Wakongo wengi wako Tanzania, Watanzania wengi wako Kongo. Na leo tumefika hapa HK6 TV na tumekutana na CEO wa TV hii. Ni mtu wa baraka sana, ndugu yetu, jina kidogo ni Rodrick. Amekuwa baraka, ametupokea vizuri sana, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya mheshimiwa kwa connection ya kuja hapa.
Sisi tunasema Mungu aibariki HK6. Heshimu vyombo vya habari katika taifa, ndio vinavyolisha watu nini, watu waweje, watu wakaeje, watu waweje. Naamini kwenye nchi hii mpaka wamewapa kibali cha kuweka TV hii tayari wamekuwa baraka. Kwa hiyo tunaheshimu vyombo vya habari na vitakuwa baraka siku zote. Ni zaidi ya vyombo vya habari vya nchini, ni zaidi ya mitandao inayotoka nje, kwa sababu hivi vinaelimisha wananchi, hivi vinawafanya wananchi wawe vile tunavyowaona, na vikilelewa vizuri vitakuwa baraka sana kwenye taifa. Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa ajili ya wote na rais wa media. Mungu akubariki sana. Amen. Mbarikiwe. Amen.
Na hii ilikuwa ni pamoja na ziara yake Boniface Mwamposa ambaye alikuwa DRC. Tumetembelea sehemu za ubalozini ambapo umeona kwenye ubalozi wa Tanzania, lakini pia tumezunguka kwenye sehemu kubwa sana ikiwa kwenye media mbalimbali. Alizunguka kwa sababu ya kuchunguza, kwa sababu Boniface Mwamposa amesema kwamba anaandaa kitu kikubwa pamoja na tamasha kubwa ambayo anayoandaa DRC, zaidi ni hapa Lubumbashi. Lakini pia usisahau kwamba tulikuwa sehemu za governor, ametembelea governor wa mji wa Lubumbashi na walizungumza na amemueleza vitu kadha ambavyo alivizungumza. Lakini bwana, nashukuru. Acha nikutakie tu siku njema na utazamaji mzuri wa Swahili Gospel TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwenye YouTube channel yetu ya Swahili Gospel TV. Asante kwake Christian Burger ambaye ni CEO wa Swahili Gospel TV. Asante na tukutane katika vipindi vingine tulivyokuandalia.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo. Tuna.